Maeneo hayo sasa, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ametishia kurejesha maandamano nchini iwapo mswada wa kifedha wa mwaka 2023 unaopendekeza ushuru zaidi utapitishwa bungeni na mrengo wa Kenya Kwanza. Akizungumza hapa Nairobi, Odinga alisema Azimio haitaruhusu serikali kuwalazimisha Wakenya mswada utakaowanyanyasa na kuwatesa. Mwanahabari mwenzangu wa masuala ya siasa Emmanuel To anaarifu zaidi.
Joto la mswada wa kifedha wa mwaka 2023 unaopendekeza kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa muhimu linapoendelea kushika kasi, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alijitokeza tena kuupinga, safari hii akitoa onyo kali la kuwaongoza Wakenya kujitetea ikiwa mswada huo utapitishwa kwa lazima na serikali ya Kenya Kwanza.
If this bill is railroaded through parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. We will have no option but to mobilize all the social sectors and take all the necessary political actions to stop this blow and burden. Punda imechoka. Na wasiseme kwamba hawakuonywa. Tunawaonya na wachukue hii kama ni onyo kali na ya mwisho ya Azimio.
Akizungumza katika makao makuu ya Azimio katika eneo la wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, kiongozi huyo wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya alisema Wakenya wamechoka na gharama ya juu ya maisha na kutozwa ushuru. Waziri huyo mkuu wa zamani akiibua maswali zaidi kuhusu ushuru wa 3% kutoka kwa wafanyakazi utakaoenda kwa ujenzi wa nyumba.
They must tell me what kind of interest am I going to get out of it, so that I can make up my mind whether I want to take my money to the financial market or I want to invest my money, put my money as a deposit in the bank to earn an interest. But there must be a choice. There must be consultations.
Odinga pia alitoa mapendekezo kadhaa ya kukomboa uchumi, yakiwemo kuwekwa kwa mikakati ya kuzuia kudorora kwa shilingi ya Kenya dhidi ya dola na fedha zingine za kigeni. Wakati huo huo, Odinga alirejelea mkutano wake na Rais William Ruto Jumamosi na Jumapili iliyopita, swala ambalo liliibua tumbo joto kuhusu uwezekano wa handisheki.
We just met there as a chance at Kasarani, and we watched the tournament together. We did not invite each other. In the halftime, we went down to the lounge. There's only one lounge. We could, and then we met there, and the pictures were taken. But we did not talk anything other than football. And there was no handshake. And I want to say this for umpteen time. Mr. Gachagua, understand we do not want any handshake with Kenya Kwanza.
Hata hivyo, Azimio imetangaza kuridhishwa na hatua za mazungumzo ya maridhiano hadi sasa.
Continue to interfere with the Jubilee political party. They must give us an undertaking that they will not interfere. For example, the Jubilee's General Assembly or Convention is scheduled to take place on Monday next week, the 22nd. These are some of the issues that we have raised.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tuende kwenye pumziko fupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi, usiende mbali.